Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya H Baba. Ni kwamba H Baba bwana ameamua amtie aibu moja kati ya wasanii ambao wanaotoka Kigoma. Kwa mujibu wake mwenyewe hatujajua kwamba alikuwa anamaanisha ni nani, lakini alisema kwamba kuna msanii ametokea Kigoma lakini nyumbani kwao hajajenga, nyumbani kwao hali sio nzuri, lakini Dar es Salaam anawavimbia watu, anajifanya na pesa na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mujibu wa watu wengi sana wamekuwa wameshaelewa kwamba hii moja kwa moja ilikuwa ni dongo linaelekea WCB ambao ndio wapinzani wakubwa sana wa timu ambayo yupo H Baba, naizungumzia Konde Gang kwa ujumla, yani Konde Music Worldwide. So kwa mujibu wa H Baba ni kwamba hivi karibuni bwana, tunajua kabisa kwamba alienda kule Kigoma na alikuwa kwa ajili ya kwenda kufanya alikuwa ni jaji wa moja kati ya show ambazo amepata shavu akiwa amekuwa kama jaji wa show fulani hivi ya dancing, na pia vile vile alipata nafasi ya kwenda kuperform huko Kigoma, na performance yake kiukweli ilikuwa ni moto, yani alifanya performance bonge moja la performance, na inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi katika wasanii ambao wamerudi tena kwenye game kwa nguvu zaidi ni H Baba ni mmoja wapo, kwa sababu tunamwona H Baba bwana sasa hivi ameanza kuwa na fan base kubwa sana, na lakini yote hii imetokea kutokana na support ambayo amekuwa akimpa Harmonize Konde Boy. Hivyo basi mashabiki wa Harmonize nao pia wana give back support kwa H Baba katika harakati zake za mziki. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na on the next video nitakuonyesha jinsi gani H Baba alivyopata shavu au alivyopata love kutoka kwa mashabiki wa kule Kigoma, lakini yote hiyo ni kutokana na kwamba watu wanamkubali kwa vile anamsupport Harmonize. Kama ukubali hilo, basi ngoja nikuwekea hapa kipande cha video ambayo H Baba alivyokwenda kule Kigoma. Kitu cha kwanza kabisa watu walikuwa wanajua kabisa kwamba ana ukaribu mkubwa sana na Harmonize, hivyo basi wakawa na request kwamba tunamtaka Jeshi, tunamtaka Teacher aje Kigoma. So hiyo ni moja kati ya vitu, and then nitakuonyesha pia video au nitakusikilizisha video ambayo H Baba alikuwa akimkandia msanii ambaye anatoka Kigoma, ni Diamond Platnumz, ambapo kule kwao hajafanya maendeleo ila tu anajitamba Dar es Salaam. Sasa msikize kwanza hapa H Baba alivyopokelewa.
Bana, nipo Kigoma hapa, Kigoma moja. Mnasemaje? Mnasemaje? Mnamtaka nani? Hapa Kigoma, hapa Kigoma mo? Hapa bana. Hapa ndipo.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa leo bwana ni kwamba kuna hii video nyingine ambayo H Baba bwana ameonekana kama vile akikandia nyumba ambayo ameiona hapo, akidai kwamba hiyo ni nyumba ya moja kati ya wasanii ambao wako Dar es Salaam wanavimba, lakini kwao hakuna maendeleo. Hebu msikilize hapa H Baba.
Nipo Kigoma hapa. Kuna msanii mmoja anafanya vizuri sana Bongo kabisa, vizuri. Hapa ndipo alipotokea kwao, hajajenga hajafanya kitu chochote, lakini mjini mnatupigia kelele. Je, ni mtaje? Ewe baba baba, je ni mtaje? Mpaka nimesikitika jamani, mnatupigia kelele nyingi. Nyumbani nyumbani, lakini unapojaliwa na Allah akikujalia kupata pesa kidogo, kumbukeni kujenga nyumbani jamani. Wasanii, kumbukeni kujenga nyumbani. Nipo Kigoma hapa.
Yeah, hayo yalikuwa ni maneno ya H Baba alivyokuwepo kule Kigoma. Kwa sasa baada ya kuposti hiyo video akaandika hapa chini katika caption hapa, akaandika caption ambayo inasomeka hivi kwamba nimtaje, akaweka alama ya kiulizo, alafu akasema kwamba au nitajieni wenyewe. Lengo na hamasisha wasanii wakajenge makwao. Kelele za mjini tumezichoka, nyumbani kwenu Kigoma kumenoga, kajengeni makwenu. Alafu akaendelea kusema kwamba hamjishtukii tena kama wewe ni msanii, wewe hapo unajijua. Akasema kwamba umepaona kwenu, nenda kajenge, Allah hajakujalia jiongeze. Mimi H Baba nimezaliwa kwenye familia ya hali ya chini, yani ya kimaskini kabisa. Nimeishi sana Mabatini Mwanza, nyumba kama hiyo, tena hiyo ni nzuri sana. Mvua ikinyesha mnaamka wote, hakuna anayelala, ila Allah Allah anapokujalia kumbuka kwenu, wakumbuke wazazi wako, wakumbuke walezi wako, ni muhimu. Baraka zinatoka kwa wazazi na walezi, sio kwa mganga. Haya, nimtaje? Ameuliza hivyo tena kwa mara nyingine. Huyo ni H Baba. So comment hapa nikicheki hapa za haraka haraka ni kwamba kila mtu hapa amehisi kwamba ni msanii gani ambaye anamzungumzia. Kuna wengine walidhania kwamba ni Diamond, lakini kuna wengine wanasema kwamba hapo alikuwa anamtaja BABALEVO. So ni kwamba hili ni dongo kwa 100% hii inawezekana kabisa kwamba ile nyumba pale ambayo unaiona hapo nyuma ambayo H Baba anaikandia akidai kwamba ni msanii ambaye huko Dar es Salaam anapiga sana kelele, lakini kwao ni hovyo, yani hakuna maendeleo wala hajajenga. Watu wamehisi kabisa kwamba ni BABALEVO kwa sababu ukizungumzia Diamond kwa at the other end ni kwamba Diamond bwana, kumbe inasemekana kwamba kwao sio Kigoma, kwao ni Morogoro, kwa sababu yeye anaitwa Nasibu Nyange, Isaac Nyange, kitu kama hicho, na asili yake ni Morogoro. Lakini kwa upande wa BABALEVO of course tunajua kabisa kwamba yeye ni wa Kigoma, kwao ni Kigoma. So mmoja kati ya watu hapa amekuja akasema kwamba huyo sio Mondi, alafu akacheka. Kuna mtu hapa anaitwa Francisco _TZ amecheka sana akasema kwamba huyo atakuwa ni Mama Levo huyo. Kuna mtu mwingine akasema bwana wewe H Baba mbona unapenda sana kuongea ukweli, alafu akacheka. Kuna mtu hapa anaitwa Simon Dam 796 amesema kwamba H Baba mbona kama unatumia itel za Diamond, alafu akacheka sana. Yeah, of course hiyo hapo ni kutokana na quality ya video hapa sio nzuri. Kuna mtu mwingine akasema, akacheka sana akasema bwana huyo ni BABALEVO, hapo ni nyumbani kwa kina BABALEVO kabisa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa P star underscore official TZ amesema kwamba bwana huyo ni BABALEVO, hebu endelea kusanua kaka, hata kwetu nenda ni pale Kidahwe, uliza kwa mzee Nganda tatu raia watakuelekeza. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana nunu simu nzuri bro, hiyo haina kiwango. Nunua simu hiyo sio nzuri bro, haina kiwango. Kuna mtu mwingine anaitwa John Singh 9481 81 amesema kwamba hapo ni kwa kina BABALEVO kabisa. Kuna mtu mwingine akasema kwamba bwana huyo ni John, huyo hapa anaitwa Johnson B amesema kwamba bwana huyo ni B level bam mtaalam. Yani akiwa anamaanisha kwamba yani pale ule mjengo ambao unaonekana pale nyuma ambao H Baba alikuwa anauzungumzia, ile ni nyumba ya BABALEVO. Kwa hiyo kitu ambacho kimehappen bwana, mwanzoni tulidhania kwamba alikuwa kama vile anamtupia dongo Diamond, lakini kumbe hapana, alikuwa anamtupia dongo BABALEVO. BABALEVO amekuwa akimzungumzia sana vibaya Harmonize, akiwa anamkandia kila movement ambazo anazozifanya, lakini hapo ndio kwao. Sasa kama ulikuwa upajui, basi nakusanua, hapo ndio kwao, nyumbani kwao, yani hakuna maendeleo yoyote. Lakini Dar es Salaam pia inasemekana pia na kwenyewe pia hana nyumba, ana gari na simu tu, anapanga na vitu vingine kama hivyo, lakini kelele ni nyingi sana. So hiyo ni kwa mujibu wa H Baba, amemdondoshia madongo. Kwa upande wake H Baba bwana ni kwamba amejenga, nasikia nyumbani kwao huko Mwanza amejenga na ana magari kadhaa anamiliki, jamaa ana business kibao anazifanya. So tofauti ni kubwa sana kati ya BABALEVO na H Baba, na hicho ndo kitu ambacho nataka niseme. Sasa kama una update, una maoni yoyote unaweza ukaweka katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.